Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu, naitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili, mtabiri wa nyota na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali, vitabu vya miujiza, vitabu vya nyota, pia ni mtengenezaji wa pete za bahati, pete hizi ambazo zina uwezo wa kukutibu na kukusaidia katika maisha yako mbalimbali, na pia ni pete ambazo zinaweza kukupa kinga dhidi ya adui, na pia unaweza ukafanyia mambo mbalimbali kutokana na kitabu chako utakacho kuwa nacho cha maelezo ya pete. Pia ni mtengenezaji wa vidani. Vidani hivi ni vidani vya ajabu ambavyo vidani hivi vina nguvu sana ya kuweza kukutengenezea mambo yako, maisha yako na kila kitu kikaenda sawa. Na pia kwa wale wanaohitaji kuonana na viumbe au kuinua kazi zao za utaalamu au mvuto wa biashara wa hatari sana, kuvuma, kupanda cheo na kadhalika, basi inshallah taala pata pete hii na kidani hiki kitakusaidia kabisa. Na pia natengeneza fimbo. Fimbo hizi ni fimbo za ajabu ambazo zinaweza kukusaidia katika masuala yako mbalimbali. Kila fimbo ina kitabu chake. Ukichukua fimbo unapewa na kitabu cha maelekezo ni jinsi gani utaweza kufanya ili kuweza kuitumia fimbo hii. Na pia kuna maneno yake asili ambayo unaweza ukapewa kwa ajili ya kuinua fimbo yako ambayo itakufanyia miujiza na maajabu. Tunaingia katika maajabu ya panya namba 2 inshallah taala. Sasa leo tunasoma limbwata ya panya. Limbwata ya panya unafanyeje? Utatafuta mavi ya panya halafu ambayo yako ndani ya nyumba, halafu unapata na panya ambaye hajaona vile vidunchu vidunchu, halafu na matunda ya mnanaa. Matunda yale ya mnanaa unasaga vizuri, unapata unga, halafu unatafuta na nguo ile ya mambo ya upendo. Nguo ya mambo ya upendo ni nguo ambayo mmefanya mambo ya baba na mama, halafu kisha mkajifuta ile nguo. Unaangalia pale kwenye mambo ya ulojo ulojo pale, unakata kidogo, halafu unatafuta na kupe. Kupe huyu ni kupe ambaye aliye kwenye mnyama, awe pusi, awe ng'ombe, awe mbwa, awe kondoo, inshallah. Basi chukua na huyo kupe, vyote hivyo weka katika kichupa kidogo, hivi vichupa vidogo vya PPF. Baada ya kumaliza hapo, basi utakishika kichupa chako, unasema wewe panya, hauna mambo ya upendo nje na nyumba yako, na mimi nataka mume wangu au mke wangu asikadimije nje kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, ndakutebiga kuanzia leo, sikuwe mtu wa kubabaika. Basi inshallah, baada ya kumaliza kusema maneno hayo, utatafuta sehemu nzuri kabisa. Wengine huwa wanachopeka kwenye godoro. Unalifumua godoro sehemu, unaingiza kisu, alafu unaingiza kichupa chako, unaweka, unashona tena, unasema kuanzia leo, wewe mke wangu, wewe mume wangu, hakuna kuzini nje, hakuna kufanya mambo. Kuna wengine ambao unakuta kwamba akitoka kazini, basi yeye atakaa baa kuanzia saa 12 kutoka kazini, atakaa baa mpaka saa 8, saa 9 anarudi nyumbani. Akishafika nyumbani yeye ni kukoroma tu, huku amesha shafanya mambo yake ya upendo, umeona. Lakini sasa kwa dawa hii itakusaidia sana katika masuala haya, na kama hutaweza kuchomeka katika godoro, basi tafuta sehemu yoyote ndani ya nyumba, basi ficha vizuri. Kama ni kwenye nguo zako, kwenye sanduku, kama unapoishi hamna simenti, basi tindua chini, zika, utaona maajabu kabisa. Dawa hii inaweza kufunga mtu wa aina yoyote unaishi naye, awe ndugu, awe jamaa, awe mfanyakazi, awe nani, ili mradi tu asiwe mtu wa kutoroka toroka. Basi fanya dawa hii, zika katika shughuli zako, utaona maajabu kabisa. Na pia dawa hii inasaidia katika biashara.
Mteja akinunua kitu kwako asiweze kuhama tena. Inshallah nitakuelekeza ni jinsi gani utafanya ili kuweza kufunga katika upande wa biashara. Tunaendelea na somo la masuala ya panya.
Wabeja.